La uzinduzi wa daraja la barabara ya Kibaya Mbeli limewekwa na ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 13 mwezi wa 7 2025. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Kiukweli wananchi wa eneo hili ambalo tupo muda huu, kwa kweli wameonyesha mambo manne yafuatayo. Kwanza, wameonyesha uvumilivu; pili, wameonyesha uzalendo; na tatu, wameonyesha heshima; na nne, wameonyesha mapenzi juu ya Mwenge wa Uhuru na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wana kila sababu ya kujipigia makofi mengi sana sana. Mwenge wa Uhuru hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi mliopo hapa, kwa kweli mwenge huu wa uhuru umefika katika eneo hili kutokana na mapenzi mnayoyaonesha juu ya serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nasubutu kusema hivyo kwa sababu haya maendeleo ambayo tumekuja kuyaona hapa hayawezi kuja bila ya nyinyi wananchi kukubali maendeleo haya, kwa sababu wenzetu hawa wa TARURA pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya usalama, wao wana zima la kusimamia maendeleo haya, lakini nyinyi wananchi ndio ambao mnahitaji na mnasema kwamba tunahitaji kitu fulani kwa wakati huu tuliokuwa nao. Mimi binafsi wakati napokea taarifa hapa na nilipoenda kukagua, kuliona ule uhalisia wa mwanzo na wa sasa, kwa kweli pamefanyika mapinduzi makubwa ya maendeleo ndani ya eneo hili. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu wananchi mliopo hapa leo hii, viongozi ambao mmetuona tunasimama hapa tunasema kwamba Daktari Samia amefanya makubwa ndani ya taifa hili, kwa kweli huwa hatupepesi macho wala hatuangalii mahala pengine popote. Hayo yote ambayo tunayasema kwa kweli Mheshimiwa Rais ameyafanya na ameyafanya kwa 100% ndani ya taifa hili, kwa sababu Daktari Samia kwa mara ya kwanza anaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati akiwahutubia wananchi wa taifa hili, moja kati ya mambo aliyoahidi ni kuhakikisha kwenda kupeleka miundombinu mipya ya sekta ya ujenzi wa barabara pamoja na madaraja. Ndiyo maana leo hii Mheshimiwa Rais, baada ya kusikia kilio ambacho viongozi wenu wa wilaya mliwapa kwa niaba yenu, kwa kweli akasema hapana, kwa wananchi wangu hawa lazima niwajengee daraja lenye ubora, daraja lenye viwango na daraja ambalo litadumu kwa muda mrefu ili waweze kuondokana na changamoto hii. Mimi mwenyewe wakati naona njia ambayo mlikuwa mkipitia mwanzo, nilipata mshangao wa hali ya juu, na nikawauliza viongozi hawa kwamba hivi hii ndio njia ambayo walikuwa wakitumia wananchi wetu mwanzo, hivi ikija mvua hali inakuwaje? Kwa kweli walikuwa na majibu kwa kweli ya kusikitika. Kiukweli ndugu zangu, poleni kwa wakati huo mlipokuwa mkipata changamoto, lakini sasa hivi nasubutu kuwapa hongereni kwa maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais amewaletea. Mwenge wa Uhuru hoye! Dr. Samia hoye! Imani yangu leo hii kupitia Mwenge wa Uhuru, kama alivyotuasisia Baba wa Taifa, kwamba mwenge huu wa uhuru utaenda kumulika ndani na nje ya mipaka yetu, utaenda kuonesha matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, utaenda kuonesha upendo mahali ambapo pana chuki, lakini pia utaenda kuweka heshima mahali palipojaa na dharau. Leo hii maeneo haya huko nyuma tulikuwa hatuna matumaini napo, lakini kwa mapenzi ya Daktari Samia matumaini yameonekana, upendo umeonekana na heshima imeonekana siku ya leo, kwa sababu leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tushakimbiza mwenge huu wa uhuru, sasa huu ni mkoa wa 18. Hatujawahi kwenda mahala popote kwenye miradi hii ambayo tunakimbiza mwenge wa uhuru tukaona umati wa watu wengi wakiwa na upendo kama ambao tumeuona katika eneo hili. Kwa kweli tunawashukuru sana wana Kiteto, jipigieni makofi mengi sana kwa upendo ambao mmeuonesha. Na mimi kwa niaba ya wenzangu wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, kiukweli kwa mapenzi haya na salamu hizi, kwa sababu hii kujitokeza kwa wingi, hii ni salamu tosha kumfikishia Mheshimiwa Rais kwamba kiukweli wana wilaya ya Kiteto ni miongoni mwa watu ambao wanakuunga mkono.
Kwa 100% ndani ya taifa hili. Na kwa mapenzi haya mimi sina shaka kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru, kwa sababu inatuambia mwaka huu tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Imani yangu nyote wengi wenu mliopo hapa mumeshajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Kilichobaki sasa ni kusubiri ile tarehe ambayo tume yetu huru watakuwa wameitangaza kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Niwaombe sana ndugu zangu, kama mlivyoonyesha leo, twendeni tukalipe imani ya Daktari Samia, twendeni tukahakikishe Daktari Samia anaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Dr. Samia oye! Na mimi sina shaka kwenye hilo, kwa sababu mkuu wa wilaya na kamati ya usalama, Mheshimiwa mkurugenzi pamoja na viongozi wa vyama vya kisiasa, kwa kweli na wao wameshatuambia kwamba mwaka huu ndani ya wilaya ya Kiteto ndiyo wilaya itakayoongoza kwa kura nyingi za kishindo za kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipekee nikiri kupokea taarifa ya swala zima la utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu. Kikweli nimpongeze sana yule dada yetu aliyetukabidhi taarifa, na naomba mpigieni makofi mengi sana, kwa sababu na yeye kupitia idara yake ameonyesha jinsi gani wilaya hii inavyoendelea kuwajali wananchi wake juu ya kuwahamasisha juu ya utunzaji wa mazingira. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wananchi mliopo hapa, kiukweli mpaka sasa wana mkoa huu wa Manyara kwa kweli mmeanza vizuri sana kukimbiza Mwenge wa Uhuru, kwa sababu maeneo yote ambayo tumepita hatukuona eneo ambalo lina uharibifu wa mazingira ama kukata miti ovyo. Na nimeambiwa kwamba wana Manyara kwa kweli mnaingia katika historia kubwa ya utunzaji wa mazingira katika maeneo yenu, naomba jipongezeni sana. Mwisho kwa kumalizia, niendelee kuwashukuru sana wenzetu wa TARURA wakiongozwa na meneja wa TARURA wa mkoa huu pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya, kwa sababu daraja lile ambalo umeliona pale, kwa kweli unatamani hata uwe muda wote umekaa katika lile daraja, kwa sababu limejengwa katika viwango vya hali ya juu, limejengwa katika ubora wa hali ya juu. Lakini pia tumepitia taarifa na nyaraka mbalimbali. Kiukweli Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ndugu wananchi, hatukuona ubabaishaji wa aina yoyote kupitia nyaraka zote ambazo tumeziangalia, na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuzindua daraja lile ili iwe ishara ya upendo, amani na maendeleo ndani ya Kiteto yetu. Kiteto oye! Lakini pia Mwenge wa Uhuru umeridhishwa na mradi wa utunzaji wa mazingira, na mimi pamoja na wenzangu tupo tayari kwenda kuonesha ishara ya kwamba kweli tumeunga mkono jitihada ya utunzaji wa mazingira ndani ya eneo letu hili. Na washukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Dr. Samia oye! Hebu naomba nyanyua mkono ambaye anampenda Daktari Samia hapa. Sasa na asiyenyanyua mkono leo nitamwambia mwenyekiti wa mtaa hapa kwamba huyo mtu ndo mchawi wa wilaya hii na ndio mchawi wa mtaa wetu. Lakini pia kama yupo karibu, huo mkono wa kushoto ambao hujaunyanyua unaweza ukampiga konzi kidogo, ili ajue kwamba hapa tunanyanyua mikono kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, au sio? Nikisema Samia sema Tanzania. Samia! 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 Dr. Samia oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mkuu wa wilaya oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Wana Mbeli oye! Kina mama oye! Kina baba safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye!